So guys, hey, yeah, we watu wameulizia reaction ya this lady ya Diana Bahati. By the way, after Bahati amefanya DNA, watu wengi walitaka kujua Diana amereact aje, Diana ako aje. Na guys, kuna kitu moja nimekuja kurealize kuhusu, kuna watu tu wengine sijui ni wakishachukia mtu wanambeba kwa roho, so kwa kitu kadogo kakitokea tu, wanaongea vibaya. So kuna watu walikuwa wanasema si kila mtu, me for me najua Diana, najua ni mtu ako na roho safi sana. Watu walikuwa wanasema, "Oh, Diana na roho chafu," hata sijui kama najua nasikia vibaya vile Bahati ameenda amefanya DNA, but guys, that is not the case. So if you are new here, don't forget to like and subscribe, turn on the notification bell for more videos. So juzi mliona Bahati na the alleged mother wakienda pale wakatolewa damu and wakaambiwa itakuwa like results itakuwa out. Niliwaambia kwa the other video that DNA ina taking like 2 weeks, na pia pale waliambiwa ni 2 weeks, hiyo ni kama 14 15 days zitakuwa out, so they'll be back pale wakiwa wawili, waende daktari awapatie results zao. So remember all this time hii kitu ikihappen, Diana hajakuwa kwa mtandao, na juzi tu ndo ame break silence and akasema kwenye alikuwa, kwa watu wengi walikuwa wanasema wana circulate nini huku ma speculations huku, oh, Diana she's pregnant, oh, Diana wali break up na Bahati. But guys, yani tunapenda kujiconcludia vitu, kuguess, kuguess, kuguess and hatujui hata ukweli. So Diana alitokeza and akasema that yeye tu ako anasukuma tu maisha vizuri sana na yuko, she's not pregnant and pia hakuna breakup ilikuwa pale, so tuache kuworry. Yeah, so na mkijaribu kuangalia kuna huyu sister yake anaitwa Valerie, Valeria ama anaitangwa nani? Ukiangalia zile videos wamekuwa wakipost pale kwa ile channel, Diana ako ndani, so that means Diana tu alikuwa amechukua ni break tu kidogo out of social media apumzike and all that, but hatujaona akikuja kuongelelea anything kuhusu mama na Bahati. Ile time oh, mama tena amerudi na Bahati pia akaongea, cause Diana angekuja, watu wengi walikuwa na expect Diana pia atashoot ka video pale akiongea, watu waone vile atafanya, but hakufanya hivyo. So hapa sasa reaction yake iko hapa, si ati hakuona na si ati hajui kitu inaendelea, anajua kila kitu chenye kinaendelea. Wenye walikuwa wanasema Diana ni roho mbaya, kama kuna a lady mwenye najua kwa this online mwenye ako na very pure heart, it's Diana. Na Diana nataka mjue tu vizuri, like Diana na mama yao aliwacha kitambo, wakaachwa na baba. So yeye mtu kujitokeza na kudaisha ni mama ya bwanake, like anapaswa kukuwa na ile anataka kujua is it true, 'cause at least ikiwezekana ikuwa ni mama ya Bahati, like Diana will be happy 'cause atapata nani, mother in law. Yes, so Diana alijitokeza pale and the reaction yake ilikuwa wow, ilikuwa mzuri sana and yeah, of course haizi kata, haizi ambia Bahati usifanye DNA ni nini. In fact, Diana was the one mwenye alikuwa anapush kitu. Remember, ukiwa pale kwa nyumba, you and your wife ama husband, kitu yoyote ikifanyika lazima utamuexplainia and then pia kuna vile atakwambia. So what Diana did, aliambia Bahati acha kuignore and the best thing is waende wafanye DNA na DNA itadetermine whether she's the mother, the biological mother. That's why Bahati alitake a step forward and then akaita ule that lady. Yeah, so guys, ndio alimpusha akamwambia, hii kitu ndo sasa tuache kushinda tukiguess guess, just go for DNA and all that. So Pia mkiona Bahati amechukua hiyo like that step ya kwenda kufanya DNA, si yeye peke yake. Kuna Diana lazima alikuwa pale anamwambia enda, just go. At least hata wao watoto wao wapate peace, wao wenyewe wakuwe na peace, cause huwezi kuwa na peace ukikaakaa hivi mtu anaanza kukuDM akikwambia, akikulilia, akikwambia ni mtoto wako na uko tu pale, huwezi kuwa na amani hata kidogo. That's why mlisikia Bahati akisema ndio mama apate peace na pia apate peace, DNA is the best option. So watu wa kusema, "Oh, Diana roho mbaya, roho chafu," forget about it. That lady ako na very pure heart. That's why mnaonanga hata watu wengi wanampenda. Hmm? Hmm? 'Cause like, wacha tu nisiingie na huko ndani ndani, but she's the best. Anapendwa na watu wengi sana. We ukuona mchukia imaanishi vitu zingine, eh? You know, yeah. So finally walienda wakafanya, so we are waiting for the results. Kila mtu ako tu hivi ametega masikio, and before the end of this month, I feel like 2 weeks zitakuwa zimeisha hapa hivi, Machi kuja kuanza hapa hivi tutakuwa na results. So stay tuned. Kama huja subscribe, huja like, huja comment, do that. Yes, so we are waiting guys, tunangoja juu hata watoto wake pia wanataka kujua who's this person anakuja kusema ati huyo ni yeye, ni shosho yao. Wao wenyewe anajua walizika shosho and all that. Sasa hiyo ndio kitu kwanza, anajua hiyo part ya watoto ndio imepush Bahati kwenda kufanya hii kitu yote. Yeah, kwa hakuna kitu upea mzazi stress like unasikia wazazi watoto wako wanakuuliza maswali na unajibu unaweza wapea, hata wewe mwenyewe umechanganyikiwa. So that's why Bahati alifanya hii kitu na pia Diana akampush kwenda kufanya hii kitu yote. Yeah, so at least DNA kishatoka watajua. Akikuwa ni mama yao watakubaliana na wataelezea watoto. Shosho ataweza kuelezea watoto wake kitu ilifanyika, watoto waridhike, aelezee mtoto wake kitu ilifanyika na kila kitu itakuwa settled. Like hata the online community pia inataka jibu, inataka kujua what happened, na pia kwenye maybe hawajui the story, and then pale kwa channel ya Bahati pia ali drop that video mamake akimwelezea. Kuna vitu pia kuiongea kwa interviews, but hizo siku aliziongea pale akasema hata hana any document yenye inaweza onyesha na ule ni mtoto wake, but hizo majina Bahati huitwa alikuwa amempea hizo majina, so huenda ikawa huyu ni mtoto wake for sure, vile watu wanaona like kuna vitu tu wanafanana fanana like mambo ya ukiekanisha Bahati na huyo mama, kuna venye ukirudi uangalie Majesty na huyo mama kichwa vile ameumbwa huyo mama, so there is a very high possibility that ni mama yake. So guys, stay tuned, let's wait for the results and tutafurahia sisi wote. Kama atakuwa mamake, well and good. Mama ataendelea kutafuta mama, but kila mtu atakuwa at least na peace. Yes, so that is it guys. Tupatane kwa the next video na make sure mmesubscribe.